Yep, hiyo ndio Nimetulia Naye ambao umeweza kuona location kama alivyosema ni maeneo ya Tazara, na umeweza kuona quality yenyewe ya video hiyo hapo na vitu vingine vingi kuhusiana na hicho unaweza kukizungumza kwenye ukurasa wetu wa Facebook, lakini pia unaweza kunifollow kama Gboy the G kwenye Instagram na Facebook pia. Bado tupo na Asia kuzungumzia video hii hapa. Asia, tumeweza kuangalia wasanii wengi sana wanatoka kutengeneza video nje wakiwa wanataka zile connection. Wewe ni msanii ambao unakuja, umefanya vizuri kwenye Leo na hii pia. Ni umejipanga unadhani kwanza kwamba kutoka kufanya video nje inamsaidia kumboost msanii?
Of course.
Okay. So una mipango gani kuhusiana na hilo?
Tayari tupo kwenye maongezi na wasanii kadhaa, japo siwezi nikataja ni nchi gani.
Okay.
Hiyo ipo chini ya management.
Kwa kuna collab kubwa linakuja.
Yeah, wategemea vitu vizuri zaidi kutoka kwa Asia.
Okay. Asia, ulikuwa unaigiza ukaingia kwenye music. Sasa hivi muziki ni asilimia ngapi ukilinganisha na upande wa kuigiza?
Nilianza vyote kwa wakati mmoja.
Okay.
Ila mziki una asilimia kubwa kuliko kwa.
Sasa hivi. Kwa nini filamu hailipi?
Inalipa, ila mziki ndo kilikuwa kitu kikubwa sana kwangu kuliko movie.
Okay. Okay. Mara baada ya Nimetulia Naye tutegemee nini?
Mtegemee kitu kikubwa, kikubwa zaidi ya Nimetulia Naye, maana nadhani Nimetulia Naye umeona ni zaidi ya Leo.
Yeah, sure.
Kwa hiyo sitaki kurudi chini wala kuangusha mashabiki. Tazidi tu kwenda juu, yani wategemee vitu vizuri zaidi.
Okay. Kuna wale ambao wanamfahamu, tulikuwa tunazungumza kuhusiana na application yako. Yule ambaye sasa hivi anakutazama, application yako anaweza akai download vipi? Yaani mpe kila kitu kuhusiana na application yako tuzungumzie, sababu ni kitu kipya pia ulifanya.
Wenye simu za Android tu nadhani ndio wanaweza kufanya hicho kitu.
Yeah. Yeah, sure.
Unaingia pale kwenye Play Store, una search, unaandika Asia Mjuni, mwishoni uweke I, then unaingia Asia.
Sia Mjuni. Asia Mjuni.
Ya A S I A M G I N without I.
Kitu gani ambacho tunakipata kule?
Kila kitu kuhusu Asia, kuanzia maisha yake. Ukitaka kumjua Asia kuanzia aliposomea shule ya msingi, alipozaliwa, kaanza mziki lini, kafanya kitu gani kwenye mziki, kuhusu movie, nimecheza movie ngapi, hivyo kila kitu kuhusu mimi.
Asia ni mama wa mtoto.
Yeah.
Sio? Unawezaje kucontrol maisha yako ya muziki na maisha ya mama nyumbani?
Kwa sababu ninapokuwa nyumbani ni mama, sio Asia.
Okay.
Na nikiwa kwenye mziki ni Asia, sipeleki ule umama wangu kwenye mziki.
Okay.
Nashukuru na mwanangu pia ni understanding, japo ni mdogo ila anaelewa kitu gani mama anafanya. Yeah.
Okay.
Ananisupport pia.
Mtoto anakusupport pia. Na uliniambia kwamba anaigiza mtoto pia.
Yeah.
So anafuata nyendo za mama yake.
Siwezi jua.
Okay, kwenye music Asia, ni changamoto gani ambazo unazipitia kama msanii ambayo unakuja na all that?
Kwanza naweza nikasema nishukuru media zote kwa support, wananipa support. Ni tofauti na mwanzo nilivyokuwa nimeanza kabisa. Sasa hivi naona wananipokea. Mwanzoni nilikuwa napata ugumu. Sometimes ukienda sehemu nyingine watu wanataka hela, sehemu nyingine ukienda mapenzi, lakini sasa hivi naona vitu kama hivyo vimepungua. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu.
Okay.
Ananipa support.
Aha. Na labda kwa kumalizia, kipi ambacho unaweza kumwambia yule ambaye anakutazama sasa hivi kupitia Mlimani TV kwamba Asia amekuja sasa hivi na hii na mipango yote ambayo uko nayo?
Nachoweza kumwambia tu, hii nyimbo ndo kwanza mpya, haina hata mwezi.
Yeah.
Kwa siwezi pia nikazungumzia kitu cha mbele sana kabla hii.
Ya hii hapa.
Kwa sababu huwa ninatoa nyimbo moja ndani ya mwaka mmoja kuangalia kwanza mashabiki yangu wanapokeaje nyimbo yangu, inaendaje taratibu.
Okay.
Kwa hiyo after hii nyimbo huwezi jua, labda naweza nikabadilisha tena ndani ya huu mwaka nikaachia kitu kingine.
Okay.
Lakini naangalia kwanza imepokewaje.
Okay. Asia, time tunayo by the way, ngoja tufanye hichi kitu kwamba nikuulize kitu kimoja. Nimeona umebadilika kwenye Leo, umekuja huku tena tumeona unazidi kuchange. Na unadhani kwamba unafuata mashabiki ama ni wewe kama wewe kwamba mashabiki ndio wanakufuata wewe? Kwa nini umeamua kuchange?
Na change kwanza kutokana na soko.
Soko.
Soko nadhani sasa hivi unaliona liko.
Kwa wasanii wengi wanafuata soko, right?
Yeah. Mziki umekuwa biashara sasa hivi. Siwezi nikakaa tu kila siku nikawa naimba mduara wakati sasa naona mduara labda haufanyi vizuri kama hichi kitu nilichofanya sasa hivi. Kwa upande wangu mimi, sijui kwa mwingine. Kwa hiyo nafuata soko linavyoenda. Na mimi nitachange kwenda huko huko. Usishangae soko liko linalipa kwenye hip hop, kwa shangaa na mimi nikachana kama Nicki Minaj.
Unaweza kuchana? Tupe kidogo kuhusiana hii, yeah, sio kuchana by the way, tupe tuisikie kutoka live hapa kwako.
Itajulikana hapa.
Nimetulia naye.
Nimetulia naye.
Yeah.
Okay.
Let's go.
Nipatacho kidogo ndo changu naridhika, eh. Mwanamke stala niliyekamilika, wala sijafundwa macho kupepesa mie. Huyu kaja nyumbani katoa na posa, kama kutulia nimetulia naye. Huyu wangu kaniweza, ananijulia, ananijulia hali, tabia zimefanana. Kama kutulia nimetulia naye, huyu wangu kaniweza, ananijulia, ananijulia hali, tabia zimefanana. Moyoni animaliza jamani. Ah, inatosha.
Hii sauti jamani. Anyway, okay, huyo ndio Asia ambaye tupo naye na alikuwa anakuja kuzungumza kuhusiana na video yake mpya. Lakini Asia, video yako mpya inapatikana sasa hivi, ishaanza kupatikana kwenye YouTube? Sababu nilitafuta jana.
Kuanzia leo.
Yeah, kuanzia leo.
Yeah.
Okay, itaanza kupatikana muda gani?
Kuanzia mida ya saa 7 mchana.
Okay, kuanzia mida hii tuseme. Okay.
Maana ipo inafanywa kazi sasa hivi.
So iko on process. So mara baada ya kutazama interview hii hapa na umeweza kuitazama kwa mara ya kwanza kabla hujaiona kwenye mitandao ya kijamii, basi utapata nafasi ya kuitazama kupitia YouTube pia. Utaandika Nimetulia Naye, hapo itakuwa hivyo hivyo.
Yeah.
Nimetulia Naye Asia, right? Okay, wanakupataje kwenye mitandao ya kijamii? Malizia.
Instagram natumia Asia_Mjuni.
Mjuni ambayo ina I.
Yeah. Facebook Asia Mjuni, Twitter Asia Mjuni.
Okay. Mtanzania
Na kwenye app yangu kama kawaida Asia Mjuni.
Hapo app yake pia hapa anazungumzia application ambayo unaweza ukaipata kama una simu yako smartphone yote, unaweza ukaingia pale kwenye Play Store, right? Na ukaweza kudownload Asia Mjuni, alafu ukapata taarifa nyingi kuhusiana na yeye. Na kama ulivyoona ni kwamba video hiyo tayari imeshatoka na tutakuacha nayo pia. Video ya Asia inaitwa Nimetulia Naye. Utapata nafasi ya kuitazama yote kabisa, kwa sababu mwanzo uliona tulicheza kidogo tu kuweza kukuonyesha kile ambacho tulikuwa tunazungumza hapa. Asia, asante sana kwa kufika.
Na mimi nashukuru pia, ila naambia mashabiki zangu napokea ushauri, maoni yenu, kwa sababu hivyo ndio vitu vinavyonijenga mimi.
Okay.
Nawapenda sana.
Okay. Bye bye people. Endelea kutazama Mlimani TV ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam.